Kiwastani Simba tayari amedondosha alama 2.
Yeah.
Young Africans ana 100% za ushindi. Kama Simba ataenda kupoteza huu mechi, manake inawezekana baadaye ikaja gap ya alama 5. Kwenye duru ya kwanza,
Na huwa inaanza hivyo hivyo.
Yeah.
yes.
Taratibu.
Kwenye duru ya kwanza gap ya alama 5 dhidi ya Yanga ni tofauti kubwa sana. Then kuna ule utamaduni tu wetu sisi. Ukipigwa hapa kwa Simba ninavyoiona, unajua tofauti na Yanga, Yanga tayari timu yao wameshashikamana, viongozi, mashabiki, wachezaji wao, benchi la ufundi, imani ni kubwa sana. Lakini Simba ndo anaenda kuitafuta hiyo imani. Kwa hiyo wakienda kupigwa hii mechi, inawezekana kila kitu chao kikaharibikia kuanzia hapa, imani yote ikapotea kuanzia hapa. Gap ya alama 5 inaweza ikanyong'onyesha morali ya timu. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo kwa Simba ina umuhimu mkubwa sana. Then wametoka kupigwa mechi 3 mfululizo. Wakipigwa hii ya 4, kuna ile hali ya kujifeel kwamba kumbe sisi ni wateja tu dhidi ya wapinzani wetu. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina umuhimu mkubwa sana. Hapo hapo mimi binafsi yangu bado na mashaka na kitu ambacho wanakifanya Simba uwanjani. Imani yangu bado haijawa kubwa kiasi hicho kwenye maeneo mengi sana. Sio kwamba Yanga hawana udhaifu, wanao, lakini Simba wana quality na ubora wa kwenda kuadhibu udhaifu wa Yanga. Tena madhaifu ya Yanga wanayo toka season iliyopita, sio kwamba ameanza kujionyesha season hii. Yanga wakienda kukuattack, mafullback wao wote wawili huwa wanabadilika kuwa kama mawinga, wanahama kabisa. Wanaobaki nyuma ni masenta back wawili pamoja na Khalid Aucho. Khalid Aucho hajaanza kudecline season hii, toka season iliyopita. Akipata watu ambao wanafanya runs za pale katikati ya uwanja mara kwa mara, mara nyingi huwa anawavuta. Kwa hiyo energy yake imeshuka toka season iliyopita. Then kuna space ambayo ipo pembezoni mwa uwanja mwa Yanga, inahitaji mawinga wazuri ambao wanaweza wakaitumia. Bahati mbaya Job na Baka ni wazuri kwenye kukava hiyo distance ambayo inaachwa. Na ukiangalia kwa Simba, watu ambao wanategemea waende wakaattack hiyo space ni Kibu na Mutale, ndio ambao wanaanza mara kwa mara. Na Kibu na Mutale bahati mbaya sio productive. Mara nyingi mipira inapotelea pale, wakiwa nao mipira inapotelea, hawawezi kudumisha mashambulizi ya timu. Kwao ni kama huku tayari unaona pembezoni mwa uwanja unawapa advantage Yanga kwa ajili ya kile ambacho anakifanya Kibu pamoja na Mutale. Then katikati ya uwanja at least Simba anaweza akawa na imani, akawa anategemea labda partnership ya Ahoua na Ateba iendelee kufanya kazi. Kwa ajili yao kuna moment washatuonyesha kwamba wanaweza wakacombine na wakafanya kitu. Lakini kama Ahoua na Ateba combination yao isipoenda kuwork kwenye opening play, huoni tena njia ambayo Simba anaweza akapata goli. Watategemea labda mipira ya set play peke yake. Kwenye kuattack kwenye opening play, Simba inaonekana threat yao ni ndogo sana, bado hawana nguvu ya kutosha.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.